Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto katika ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule Western. Kabla sijakuletea hizi habari kwa kiundani, watazamaji wangu, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, William Samoei Ruto tangia hapo jana amekuwa akikumbana na changamoto kule Western, kule Mulembe Nation. Baadhi ya maeneo ambayo amekuwa akizuru, amekuwa akikuwa heckled, kama sio anakuwa heckled, unaona kwamba wale viongozi wake wa UDA, wabunge wanakuwa heckled, wanazomewa mbele ya William Samoei Ruto. Sasa watazamaji wangu, kuna ili tukio moja watazamaji wangu, na kuna video ambayo iko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, tukio ambalo lilitokea kabla na baada ya William Samoei Ruto kuondoka kule Bungoma County manyumbani kwake spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Kwa kweli watazamaji wangu, ground inazidi kuwa one term hapa. William Samoei Ruto tawe, Wetangula tawe, viongozi wa UDA tawe, na nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo wananchi hata hawajitokezi kwa wingi, hakuna mbwembwe, hakuna zile shangwe, nderemo vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anapokelewa pale mwaka 2022. Kwani kumeendaje mpaka sasa hivi wananchi wamechoka na kumpokea William Samoei Ruto kama vile ambavyo walikuwa wanampokea hapo awali, ama wamekuja kugundua kwamba William Samoei Ruto hajatekeleza zile agenda, zile promises ambazo amekuwa akiwa promise. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee nione. Kwa hivyo watu wa Teso mnasemaje? Ati watu wa Teso mnasemaje? Ati watu wa Teso mnasemaje? Ati watu wa Teso mnasemaje? Wapi tutam ya Teso nione? Tutam, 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 tutam. Basi hapa niko na viongozi wenzangu. Niko na gavana wetu Mheshimiwa Otuoma. Wapi makofi ya Mheshimiwa Otuoma?
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kuna project moja hapa ile ya maji. Kuna ile project ulituletea maji na ikapata dosari kidogo, ile tunaita Malakisi Malaba. So hiyo mpango ulikuwa hapa mwezi wa 10, lakini pale Malakisi pale Sirisia wametuletea kasoro kidogo, waliinterfere na hiyo maji, na tunataka hiyo maji ikuje ifike huku Malaba isaidie hapa Kocholia. In addition kwa hiyo maneno yote umetueleza, lakini watu hapa Teso mnasema Ruto, Ruto. Sisi ni watu wa hii, iko mtu wa hii, sisi wote tuko hapa. Hebu tutingize Ruto aone hapa, tutingize Ruto aone.
Malaba hoye! Kocholia hoye! Tuna furaha kubwa sana kuwa hapa. Munajua nilikuja hapa kuwatembelea hii KMTC yetu, na tukawaambia tutakuja hapa na rais. Amekuja hajakuja? Ametenda hajatenda? Mumefurahi hamjafurahi? Sasa mnasemaje? Mnasemaje? Mheshimiwa Rais, hii mpaka yetu ya Malaba is one of the busiest border crossings in Africa. Na tunataka tujenge hii Malaba iwe an example to all other border crossings. Ndivyo tutaweka hii dual carriage kutoka Mombasa mpaka Malaba. Reli inakuja kutoka Mombasa mpaka Malaba, na hiyo kija inakuja na ajira, inakuja na biashara, inakuja na mali, na itaweza kusaidia vijana wetu. Jambo la pili ni kuwahimiza ndugu zetu tulioko hapa, uwe Mteso, uwe Mluhya, uwe kabila gani, lazima tuungane tuwe kitu kimoja.
Kama Wakenya tukifanya kazi pamoja, tukijua ya kwamba 2027 lazima turudishe rais wetu arudi aendelee na kazi. Rais Ruto, Rais Ruto, Rais Ruto, nawashukuru sana.
Niko hapa na waziri wangu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wetu wa Cooperative, awasalimie.
Hey! Teso oye! Ay, naona mmekuja kwa wingi. Teso oye! Basi mimi mnajua mimi mambo yangu na nyinyi, si ndio? Si mnajua? Sasa mimi kama mmoja wenu, sisi tumeamua tuwe na Mheshimiwa William Ruto. Sisi kama jamii, mtu akija hapa na uongo wowote, kwa sababu juzi nimesikia kiongozi mmoja akisema ati Mheshimiwa Rais akija hapa analeta hewa, akienda mahali pengine anatoa project ya mabilioni. Sasa hii project ambazo zinajengwa hapa ni hewa, hii ni hewa. Project zote tangu rais akuja hapa tumekuwa pamoja. Hao watu wa uongo wakija hapa, mwambie sisi kama jamii tume
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, William Samoei Ruto anaendelea kutamatisha ziara zake za kisiasa za maendeleo na kuendelea kukipigia debe chama cha UDA. Lakini watazamaji wangu, mambo kwa ground yanazidi kuwa magumu sana kwa William Samoei Ruto kule Western. Watazamaji wangu, ni kama hakuna matarajio, hakuna matumaini ya kwamba William Samoei Ruto atazipata hizi kura. Huenda atazipata zile chache, lakini matamshi ambayo ameyazungumza kule Mulembe Nation kuhusiana na baadhi ya viongozi, hayo matamshi watazamaji wangu yamewafanya wananchi wakuwe na mafikra tofauti. Tunapoelekea kweli pale mwaka wa 2027 tutamchagua huyu William Samoei Ruto ambaye anakuja kutusi viongozi wetu hapa nyumbani, kwa sababu ni mambo ya aibu watazamaji wangu kuona viongozi wenu wanaenda wanatupiwa cheche za maneno, wanaambiwa ya kwamba waende gym, wanaambiwa ya kwamba wapunguze, wanaharibu hewa. Maneno kama haya watazamaji wangu, ama siasa za matusi sasa zimemfikia William Samoei Ruto. Yule William Samoei Ruto ambaye alikuwa anapewa heshima, ambaye hakuonekana kama anaweza kuzungumza maneno kama hayo, sasa amejishusha hadhi mpaka kiwango cha kina Rigathi Gachagua ambao ndio wamekuwa na mazoea ya kumtusi, kusema ya kwamba yeye ni mwizi, yeye ni muongo, yeye ni muuaji. Sasa haya mambo yamemfikia mpaka William Samoei Ruto anazungumza maneno ambayo kabisa hayafai kutoka kwenye kinywa chake. Lakini watazamaji wangu, haya ni mambo ya kisiasa na hivyo ndivyo mambo yanakuaga. Kwa hivyo hakuna jambo la ajabu ama jambo geni ambalo tunalishuhudia kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Lakini kwa William Samoei Ruto ni jambo ambalo limekuja kuwashangaza Wakenya wengi. Kimya chake vile ambavyo amekuwa kimya kwa matamshi ambayo amekuwa akizungumziwa dhidi yake na the United Opposition, kimya chake tayari kimekuwa ni kama majibu, lakini sasa mahali amefika akaanza kuwajibu, inamaanisha kwamba sasa amejishusha hadhi mpaka kwenye kiwango cha kina Rigathi Gachagua. Nakwambia hapo watazamaji, lakini sijui hali iko namna gani kule ground kule Busia, Bungoma, Kakamega ambako William Samoei Ruto amekuwa akifanya ziara zake za kisiasa. Ni kweli viongozi wake wamekuwa heckled, wakazomewa, wabunge wakaimbiwa one term, ama hali kwa ground iko poa sasa hivi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.